Kwenye hii movie, utaigiza kwenye hii movie?
Nitajumuika.
Wewe utanimalizia watoto bote baba.
Ndio.
Huyu naye unashaanza kumhoji nini? Unataka baseme siri?
Ndio.
Sele, totende masiri mamanga.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Guys, location kuna mambo, location kuna vitu ambavyo lazima watu wavione. Nimekutana na dogo fulani ambaye anafanya vizuri. Tunataka tupige naye story kidogo, atuambie ni kitu gani ambacho mara nyingi anapenda. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Sele.
Sele. Ah, bwana Sele, wewe hapa nimekuta location. Umekuja kumsupport Mama Zuu.
Namsupport.
Utajumuika kwenye hii movie, utaigiza kwenye hii movie?
Nitajumuika.
Wewe utanimalizia watoto bote baba.
Ndio.
Huyu naye unashaanza kumhoji nini? Unataka baseme siri?
Ndio.
Sele, totende masiri mamanga.
Sawa kabisa. Mama Zuu akikuleta hapa mara nyingi huwa ukihusika kwenye movie zake mara nyingi huwa anakupa labda kidogo pesa ambayo itakusaidia.
Ananipa tena sana.
Ndio. Na huwa unacheza kama mtu gani labda kwenye movie zake hasa hasa?
Kama mtoto wake.
Mtoto wake. Na vipi kwenye jamii yako ambayo unayoishi kwenye jamii, watu wanakuchukuliaje? Watu wanakushikaje?
Wananisupport.
Ndio.
Niendelee kuigiza na Mama Zuu.
Ndio, ndio. Na mama yako labda na wazazi wako hasa hasa wanapenda hiki unachokifanya?
Wanapenda tena sana.
Ndio.
Mama Zuu anafikaka pale hata eti alikuwa wazazi wangu walikuwa eti hawapo.
Ndio.
Wananichukuaga, ndio ananichukua kama mdogo wake hivi.
Okay. Hivi wewe una miaka mingapi labda?
Mimi 13.
Unasemaje?
13.
Unaweza ukasimama kidogo wakakuona watu?
Anaweza kaniona.
Simama, simama bwana. Guys, miaka 13 hii hapa. Dogo ameamua kuingia kwenye masuala ya movie akiwa bado mdogo. Kwa hiyo unaweza ukakaa. Na kiuhalisia Mama Zuu anakulipa kama shilingi ngapi?
Mama Zuu 20,000, 30,000.
Ndio. Ndio. Na wewe ukipata pesa unafanyia nini?
Nikipata pesa kuna vigezo vya nanunua na ingine baadhi nampatia mama.
Ndio. Na ukiwa labda location wasanii wengi wengine huwa wanakutenga ama unakuwa uko pamoja nao mara kwa mara?
Nakuwa nipo pamoja nao ila waweza kuja kunichukua bila Mama Zuu, bila kuomba nani ruhusa Mama Zuu.
Ndio.
Ndio Mama Zuu shakanichukua kama mdogo wake, hata wasanii wakuja wakikija wanapita kwa kwenda mchukua.
Wanapita kwako. Unasoma?
Nasoma.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza na kikubwa.
Aha. Kisema la kwanza la kikubwa kwa watu ambao wasioelewa ni darasa la ngapi?
Sekondari somo la kwanza.
Sekondari la saba, eh? Safi kabisa. Na shule na masuala ya movie ama kuigiza, unahisi kwako vinaendana kabisa?
Vinaendana.
Labda haikupi changamoto kufuatilia masuala ya movie na kufanya mitihani labda shuleni?
Si umemwona Founder?
Ndio.
Anatumika mziki ila anasoma.
Anasoma.
Na mimi naye ndio hivyo hivyo.
Safi kabisa, safi kabisa. Tutegemee nini sasa wa mashabiki, watu ambao wanatuangalia wategemee nini kutoka kwako?
Wanilike tu.
Ndio. Unatumia mitandao ya kijamii?
Natumia.
Majina gani ambayo yako Facebook na nasema Sele.
Ni Sele tu.
Kwa mtu akiandika Sele anakupata.
Ananipata.
Bana, nashukuru sana. Nenda ukaendelee na kazi zako.
Sawa.
Guys, nilikuwa najaribu kuongea na bwana Sele huyu hapa. Tunawapenda sana jamani. Ni Commander Grace, ni Marechal TV. Tuseme bye bye and ciao ciao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.